Ninyoshe miguu, nikichoka nirudi nyumbani. Kwanza nimekutana na watu, mimi nikadhani huu mtaa hauna watu. Vipi, wewe unaitwa nani mwenzangu? Mimi naitwa Eliza. Mimi niko poa, mimi naitwa Jessica. Huu mtaa una watu, sema huwezi kukutana na watu wengi barabarani. Aidha mtu atakuwa anaendesha gari ama labda mtu anayefanya mazoezi. Lakini hivi hivi tu ni nadra sana kukutana na watu, kumetulia sana. Nashukuru sana kukufahamu Jessica. Tunaweza kuwa marafiki, maana ndo kwanza tumehamia hapa mtaani, sina hata mtu ninayemfahamu. Kwa hiyo kama hutojali, tunaweza kuwa marafiki. Bila shaka, hakuna shida. Tunaweza kuwa marafiki. Kwa hiyo wewe unasoma shule gani? Asante sana Jessica. Mimi nimemaliza form 6 ila sikutaka kuendelea na chuo. Kwa hiyo kuna program ambayo nataka kuapply, ndio maana tumehamia katika huu mtaa. Ili kuqualify katika hiyo program, lazima huyo mtu aweze kuwa anaishi huu mtaa. Kwa hiyo mimi sitaki kuendelea na mambo ya chuo, sijui nini, nikamwomba mama yangu aniweze kuniunganisha katika hiyo program ya technology, maana niko vizuri katika hiyo, nikifanikiwa kila kitu kitakuwa sawa upande wangu. Kwa hiyo mambo ya shule tena mimi nishamaliza. Vipi wewe mwenzangu? Wow, hongera sana. Mimi hayo mambo ya teknolojia sijui science yalishanishinda mwenzangu. Mimi nasoma hapo IFM, niko mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tunaweza tu tukawa marafiki, tukasaidiana kwenye mambo mbalimbali, japo hatusomi kozi za kufanana. Hamna shida, tutakuwa tunapeana tu company. Wewe unaonaje? Oh, Jessica bana, unachekesha. Eti mambo ya teknolojia si huwezi. Sasa si nyie ndo mko vizuri bwana, nyie ndo mmetushikia pesa zetu. Nyie ndo yaani ndo wenye nchi bwana, mambo ya pesa tena. Hakuna shida, mimi kweli ninachohitaji ni company. Company tu ya urafiki, yani unajua tena ukikaa mwenyewe mwenyewe unakuwa mpweke sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa kweli kufahamiana na wewe na tukiweza kuwa marafiki itakuwa ni jambo zuri. Sioni kama kuna shida yoyote. Basi hakijaribika kitu. Tutabadilishana namba za simu, pia tutatembeleana. Naamini utafanikiwa katika kuapply hiyo programu yako na utapata. Basi tuendelee kufahamiana zaidi na kujuliana hali zaidi. Tutaonana basi Mungu akipenda. Poa Jessica, hakuna shida. Cheki namba yangu nimekubipu. Utanisevu Eliza, sawa? Tutaonana basi Mungu akipenda. Kulikoni shoga yangu? Mbona simu za ghafla ghafla umenitia wasiwasi ujue? Yaani Debora, huwezi amini. Kila kitu kimeharibika. Mipango yetu yote imeenda mrama. Sijui hata nafanyaje. Nahisi tu kuchanganyikiwa hapa nilipo. Najuta kabisa, najuta. Unajua unanichanganya ujue. Hebu nyoosha maelezo bwana. Kitu gani ambacho unajutia? Yaani najuta kabisa kwenda kujipendekeza kwa yule jirani. Si uliniambia sijui kuna mgeni kahamia hapa. Huyo mimi mbio nikajipendekeza na vitu vyangu na zile products zetu nikampelekea shoga yangu. He, kumpa. Kumbe naye anazijua shoga. Na hilo sio la kushangaza zaidi. Sio anazijua tu na bali pia yeye ndio top list. Yaani yuko kwenye top list katika kampuni. Yaani yeye ndo anafanya vizuri kwa sasa. Unalijua hilo, una habari? Yaani najuta kabisa hata kumfahamu. Mwi, hapa kweli pagumu. Da, sasa itakuwaje? Hatari sana. Mimi nikajua tumepata jirani ambaye atatuungisha vitu. Kumbe ndo kwanza umepata mshindani. Tena mtu ambaye unaishi naye jirani yako. Da, I say itabidi tuchakarike sana. Itabidi tuchakarike yani kwa kila namna. Maana la sivyo, hiyo top list ambayo unaitamani shoga yangu, sijui kama utaipata. Sijui anatumia mbinu gani, hujajaribu kumdadisi? Yaani we Debora, umeanza kuniuzi. Badala ya kunitia moyo, unaanza kunikandamiza. Inakuwaje sasa? Mimi nilitegemea wewe ndio unipe ushauri na nini. Unaanza kuniambia sijui kama nitaweza kumpita. Kweli? Mimi sikuhitaji maneno kama hayo. Nilihitaji wewe ndio uwe mstari wa mbele katika kufanya ili niweze kuwa kwenye top list. Sio kunishusha. Yaani unaendelea kunijaza stress badala ya kunipunguzia stress. Ah, mambo gani hayo bana? Jamila bwana, hebu acha kupanic. Mimi nimekuja hapa kukutia moyo. Na mimi kumbuka niko upande wako siku zote. Mimi lengo langu ni kutaka kujua ni mbinu gani ambazo unatumia zinazomfanya aweze kuwa kwenye top list. Na wala sio kukushusha wewe. Kumbuka wewe ni rafiki yangu na tunasapotiana, na ulishaniahidi kwamba ukiwa kwenye top list utanipa commission nzuri. Sasa nawezaje kuwa upande wa huyo si jirani yako? Mimi hata simjui.
Kwa hiyo usipate shida kabisa, wala usiwe na stress. Tutafanya hili pamoja na nitakuhakikishia lazima uwe kwenye top list. Yaani usijali kabisa kuhusu hilo, mimi niko pamoja na wewe. Sawa bwana, ila nishaanza kumchukia huyu jirani. Yaani najuta hata kumkaribisha katika huu mtaa. Ah, yaani kanikwaza kweli. Namchukia kabisa, yaani sijui hata nitumie mbinu gani. Ila mimi hamna kitu kinachonishinda. Subiri tu, nitaanza mbinu zangu, nitaanza mambo yangu. Wewe tena, mtu gani asiye kujua hapa mtaani na ulivyo famous? Mi naamini yani tutamshusha kabisa. Yani tutahakikisha kila mtu anakuwa upande wako, afu yeye atasimama yeye kama yeye hapa mtaani. Tuone kama ataendelea kuwa katika namba moja. Mi nakuahidi na kuaminia wewe, hakuna kitu kinachoharibika na wewe. Mi najua mambo yako bwana, plan zako ziko very perfect. Sawa Debora, ila naomba ukatie nguvu katika sapoti yako, yani katika kuchakarika, yasiwe tu maneno matupu, la sivyo tutaangukia pua rafiki yangu, na sitaki iwe hivyo. Nikianguka kumbuka na wewe utaanguka. Sawa, kafanye vizuri bana, kachakarike yani. Najua kila kitu kitakuwa sawa upande wako. Sawa? Naelewa mama, wala hata usijali kuhusu mimi. Mimi nitatia nguvu zote, tena nitaongeza maradufu kabisa. Tutahakikisha utakuwa kwenye top list. Kwani si unajua na mimi nataka nipate commission kubwa. Kwa hiyo nitafanya kila namna, kila kitu kiweze kwenda sawa upande wangu. Kwa basi acha mimi niende nikaendelee kufanya masoko huko. Naendelea kufanya mbinu zako unazotumia siku zote. Usiendelee kumfikiria wewe jirani. Tuendelee kupambana sisi kama sisi. Tukiendelea kumfikiria ndipo hapo anaendelea kupata chance ya kutupita. Poa, tutaonana basi baadaye. Utanijulisha kila linaloendelea. Basi sawa, hakuna shida. Mimi nitakujulisha kile kitu ambacho kitakachokuwa kinatokea. Huyu jirani leo sijui yupo. Nataka nijue kama yupo ili nikamtembelee, niweze kumchunguza maisha yake, niweze kujua ni mbinu gani ambazo anatumia kuwa katika top list. Nimemwonea wivu sana. Wanasemaga adui yako mweke karibu yako, ukimweka mbali hutamjua. Mweke karibu zaidi na hata gundua kwamba wewe ni adui yake endapo utakuwa karibu naye. Acha nikamtembelee kwanza, nijue nini anafanya kufikia hapo alipo. Sijui itakuwa nani anagonga. Acha nikafungue nione ni nani. Oh, kumbe ni wewe. Karibu jirani, habari ya wewe? Ndiyo, ni mimi jirani. Nashukuru sana. Unajifungia sana ndani, hata utoki jamani kupiga stori. Na nikasema acha nije nikujulie hali, hatujaonana siku mbili tatu hizi. Vipi, kwema? Ni kwema kabisa. Niko off leo ndio maana umeona tu nimekaa ndani. Na nikiwa off napenda kukaa ndani nikatulia, nikaanza mambo yangu mengine, si unajua tena. Nitakuwa natoka siku moja moja tu, sijali. Vipi na wewe leo hujaenda kwenye mishemishe zako? Aha, mimi pia niko off ndio maana nikasema acha nikamwone jirani yangu. Mambo yako yanaendaje mwenzangu? Vipi maendeleo? Basi jirani, karibu uketi, nikuandalie nini? Juisi, soda au maji? Na ujisikie huko nyumbani tafadhali. Asante Amina, naomba juisi tafadhali, ila nakusumbua. Wala usijali kuhusu hilo jirani. Tena ilikuwa imeisha na kutengenezea sasa hivi ndani ya dakika 5 nishakuletea. Nisikie tu huru wala usiogope. Wakati ananitengenezea juice, acha nitumie hii chance nimpekuepekue, niangalie angalie hizi faili zake hapa, nijue anatumia mbinu gani kufikia hapo alipo. Alafu inaelekea na pesa. Amechukua apartment nzuri namna hii. Alafu mume wake si yuko wapi? Maana naona kama anaishi tu yeye na binti yake. Itabidi nimuulize na hili swali. Kuja nitumie hii chance vizuri sana. Lazima nijue mbinu zake kwa hali na uvumba.